Simba ikiwa nzuri, naomba msiniombe hela, nitakuwa maskini. Lakini mkiona Simba inakuwa mbovu, mimi nakuwa bilionia. Juzi nimemtumia mke wangu akiwa kule Kigoma milioni 1 baada ya Simba kuwa mbovu. Hongereni viongozi wa Simba kuisababisha Simba iwe mbovu. Mimi napata maisha, Simba ikiwa mbovu mimi natajirika.
Ah ah.
Nakuwa bosi na Mwenyezi Mungu, Simba izidi kuwa mbovu.
Kwa unakuwa tajiri.
Hii kwa mfano kama waandishi wa habari wananiita naiongelea Simba mbovu, watu wananitia miela. Mimi watu wakubwa huko.
Naweza TV nafika.
Yaani Simba ikiwa mbovu mimi nakuwa bosi bana. Mwenyezi Mungu, naomba riziki yangu Mungu izidi kuwa riziki yangu, Simba izidi kuwa mbovu ili nipate riziki. Mungu jamani, Simba kinyanyua mimi nakuwa maskini. Mungu asante, kupigwa tano, kapigwa na Ahali. Unajua nimenunua kiwanja Mikese.
Ah ah.
Unajua hela nazipataje?
Sijui.
Simba inavyokuwa mbovu, naitwa miredio mikubwa kule, mijitu mikubwa. Wewe asante kuiongelea ubovu ubovu. Jitu inanipa milioni 2, milioni 3. Ya Rabbi, Allahu Akbar. Naomba viongozi wa Simba usiwapa akili wazidi hivyo hivyo kuipiga ili mimi nipate pesa.
Sio gospel. Kuna watu hawamtaki Mangungu, hawataki baadhi ya viongozi.
Nakwambia hivi, Mangungu kairoga Simba kainamisha, waongee kitu washabiki wa Simba kutoa mmoja tu. Yaani mmoja tu ndo ana akili, mmoja tu.
Nani?
GB kuna 4.
64.
GB 64 huyu kidogo ndo dawa zijamkamata, lakini waliobaki wote wameinamishwa tu mpaka mo hatoi hela. Nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwaangalie ndugu zetu watakufa, wameharibika kisaikolojia. Mpaka hapo walipo wana Simba wameharibika kisaikolojia. Inabidi watafutweni madaktari bingwa wapite kila nyumba, waende wakawatibu akili waziweke sawa. Simba ni kaisha. Simba nakwambia hivi, hata hawa watoto wa mtaani hawa wa chekechea wakivaa jezi Simba anafungwa.
Wanafunzi.
Simba washabiki wa Simba kinachosababisha waione Simba ni nzuri jezi. Wachezaji wa Simba wakivaa jezi na misokisi wakakaa hivi, wakiona wanaona timu yetu nzuri, wanaangalia jezi.
Kama wako serious.
Kumbe jezi zile ni jezi tu, hazibadiliki. Wanaobadilika ni miili ya watu. Mwili wa Saido umeshaisha ule, una malaria ya ndani. Huu mwili wa nani huyu? Figo mpaka filigisi vimeshawisha hivi Shabalala. Tukiangalia ile beki ile na jikirimu, damu zinavuja, hamna kitu.
Enonga.
Enonga. Alafu watu watofautisha kati ya W na M.
Wanasema msaliti.
Alafu wajue watu kati ya stand up comedy na serious comedy ni vitu viwili.
Kwani umesema hivyo?
Na imaanisha kwamba wachezaji wa Simba ni raia, wachezaji wa Yanga ndio wachezaji.
Ah.
Shabalala nani? Chama alikuwa mchezaji, sasa hivi kawa raia. Saido raia. Yaani sasa wanachezesha raia. Hadi wewe raia unaweza kwenda ukacheza Simba.
Hata mimi pia naweza.
Yaani mtu yoyote, yani hata JB akivaa jezi anacheza pale.
Wewe unaweza kucheza Simba?
Mimi mwenyewe kwa raia naweza nikacheza nikapata hela, si jezi zinaharibu. Nikishavaa jezi ya Simba hivi nikaruka ruka hivi, wanajua alichezaji nzuri.
Na bleach. Hii bado hujaitoa hii.
Nakwambia hivi, Simba ilivyo mbovu, ikijichanganya nani inaokuja, anapigwa chuma 10, tunaweka rekodi. Nakwambia ukweli.
Naona hii bado hujaitoa Makombe Pacome.
Hii hapa nakwambia naingiza hela, hii ni Pacome. Naingiza pesa, mademu ananipa.
Shilingi ngapi hiyo kweli?
Mwanangu napendwa na wanawake sasa hivi hivi. Hivi.
Ah ah.
Hey. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu, da Young Africa inafanya vizuri, watu tunanenepa.
Kwa hiyo tusubiri ile treble ile.
Ya.
Treble ile ya gwaridi kubwa la makombe.
Kubwa. Alafu tukiwa tunachukua kombe la ndani tunanyanyua juu, Simba atachukua kilo cha kutonga kisamba. Ni Simba bora aende kwa Mrapa akate kile kichwa, ndio itakuwa kombe lao. Comedy kidogo lakini.
Kwa hiyo nini unawaambia mashabiki wa Yanga
Washabiki wa Yanga,
kuelekea ubingwa sasa? Naona bado pointi ngapi? Pointi 11.
tunachukua vikombe vyote tunavichukua. Ngao ya Hisani, Azam, ligi. Kwa hiyo washabiki wa Yanga, kama wewe hela yako ni ndogo ndogo, kusanya mapema. Baada ya kuchukua kombe ule bata. Nataka niongee kingine cha mwisho. Jezi ya Yanga inayotengenezwa kwa sasa hivi.
Umeiona? Tupe kodi sasa, tupe kodi.
Sikiliza basi. Jezi ya msimu unaokuja ya Yanga ni takatifu. Nawaambieni ukweli, kama wewe utakuwa una dhambi, unaroga, unadaiwa, unachepuka, ukivaa hii jezi itakuniga. Inakuniga mpaka utatoka mpaka roho. Hii jezi ni takatifu. Ukivaa utubu kwanza. Jezi ni takatifu, imetoka moja kwa moja mpaka kwa nani? Kwa Mungu. Ukivaa una dhambi na kupiga roho.
Tumalizie. Umemsikia Ahmed Ally?
Ahmed Ally kaongea, sijui nimecheza na watu wakubwa, si wakina Ahali, si wakina nani, au ni maneno ya mkosoaji. Ahmed Ally kasharibika kisaikolojia.
Kwa hiyo unamwambiaje?
Namwambie Ahmed Ally, nilikuwa naomba utafutweni madaktari waje wakakutibu akili ili waziweke sawa. Mpaka hapa Ahmed Ally kasharibika kisaikolojia. Sasa ataongea nini? Ataongea nini? Kila akiongea watu wanachomoa. Ana la kuongea Ahmed Ally kaisha.
Ni bora sasa hivi Ahmed Ally atafutiwe daktari waende wakamtibu nini akili. Wewe unavyoona anaongea nini? Eti mimi nimecheza na Ahly bingwa. Haya, na kuulizeni swali, Ahly ana vikombe vingapi vya klabu bingwa?
Vingi sana.
Simba na vingapi? Sasa anajiita mpinzani wake. Yanga ndo mpinzani wa Ahly, kwa kuwa Yanga mimi muda wowote saa yoyote nachukua kombe la klabu bingwa, kwa kuwa na kiongozi mwenye akili timamu. Akili moja ya injinia ni sawasawa na akili zote vya viongozi wote wa Mamelodi na Simba.
Jana Mamelodi ametoka kukumalizia, wewe kwako imekuwaje? Umefurahi?
Kila mwana Yanga kafurahi. Kila mwana Yanga kafurahi. Na Mamelodi Sundowns angeingia, lakini dua za wana Yanga tumemwombea vibaya kwa kuwa katu.